Habari ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawakaribisha tena katika kipindi chetu hiki cha kujifunza neno la Mungu. Leo hii ninapenda sana tujifunze kuhusiana na swali ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi. Swali ambalo watu wengi wanapenda kuuliza kwamba je, ulimwengu huu utaangamizwa au utagharikishwa tena? Basi ni swali ambalo limekuwa mara nyingi sana likiulizwa na watu wengi kutokana na kila ambacho kimekuwepo, maelezo mengi kutokana na utofauti wa uelewa, na wengi wamekuwa wakisema kwamba huu ulimwengu utaendelea kuwepo. Basi napenda leo tujifunze kuhusiana na hichi kitu tupate kuelewa neno la Mungu linasemaje kuhusiana na huu ulimwengu ambao sisi sasa hivi tunaishi. Naomba moja kwa moja nikupeleke kwenye maandiko tukayasome kwanza ili tuweze kuelewa kila ambacho kinaendelea wakati huu au ulimwengu huu kitaenda kuendelea nini. Naomba tusome katika Petro wa pili ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Anasema kwamba mkijua kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Mstari wa 4 anasema na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vyakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Mstari wa 5 anasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwapo mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia. Kwa tunajua kabisa kwamba wakati wa kwanza au dunia ile ya kwanza iligharikishwa kwa maji. Tumeandikiwa katika maandiko matakatifu na tunalifahamu hilo. Lakini je, wakati huu ambao dunia hii tulionayo na ustaarabu tulionao, na ndo hapo ambapo watu wengi wanakwama sasa kwamba je, na wenyewe utaangamizwa? Tukisoma mstari wa 7 hapo hapo inasema kwamba lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Unaweza kuona mstari jinsi ambavyo umeweka msitizo hapa kwamba ule ulimwengu wa kwanza kweli uligharikishwa kwa maji, na huu ulimwengu tulionao sasa hivi umewekwa akiba kwa ajili ya moto. Ina maana kwamba ni kweli hautaangamizwa kwa maji kwa sababu Mungu tayari ashaweka agano lake kwamba hataangamiza tena kwa maji. Lakini wakati huu ulimwengu huu umewekewa akiba kwa kuja kuangamizwa kwa moto. Kwa maana kuwa tunajua kabisa kwamba ulimwengu huu na wenyewe utaenda kuangamizwa kama tu ule ulimwengu wa kwanza, isipokuwa tofauti yake ni kwamba huu ulimwengu utaangamizwa kwa maji, kwa moto. Ule wa kwanza uliangamizwa kwa maji na huu utaenda kuangamizwa kwa moto. Kwa hiyo ndugu yangu, tujue na kufahamu kabisa kwamba mbingu ambayo sasa hivi tunaishi ni yenyewe imewekewa akiba hiyo ya kuja kuteketezwa. Kwa jambo la msingi tunalopaswa kulifahamu kwa sasa kwa kweli ni kama hujamkiri Kristo, umkiri, kwa sababu yeye alisema kwamba mimi ndimi njia. Kwa kama hujamkiri ina maana kwamba hujaifahamu ile njia ya kwenda mbinguni, siku ile ya kugarikishwa na wewe unaweza ukawepo katika ile gharika. Kwa tuombe kwamba tuwe tumempokea Kristo mpaka wakati ule ili atuepushe na ile gharika. Ninawashukuru na asanteni pia kwa muda wenu kwa kutazama video hii. Ninaomba.